Tuondoke, maana maisha tunayoishi tunayajua sisi. Pale wazazi hawatutaki wote, sio yeye peke yake. Kwa hiyo cha kufanya unirudishie mke wangu, tuendelee kuishi maisha yetu. Baba akasema sasa hapo nimekonda, yani mifupa mitupu. Akasema ngoja kwanza akae kwanza atulie angalau wiki moja naye apate usingizi alale. Kwa hiyo wiki ijayo ndio uje umchukue. Huyo akasema sawa. Akaondoka, mimi nikakaa pale wiki moja. Ilivyofika akarudi kweli akanichukua. Nilivyofika kule na yeye akabadilika akasema mimi siwezi kukubali. Mnakaa ndani mnagombana, mama yangu hamuheshimiani, siwezi kukubali, bora ungerudi ungekaa huko kwa kwenu nikaoa mke mwingine. Sasa nikamwambia wewe si ndio umekuja kunichukua? Akasema hapana. Yaani mama unampita umsalimii. Alafu na mimi nakuona tu wakati wewe kwenu wanakupenda, ukienda kwenu wanakupenda, mimi wazazi wangu hawanipendi. Kuanzia leo naenda kuomba msamaha kwa mama yangu, wewe utajua mwenyewe. Kaenda kaomba msamaha, mama naomba mnisamee. Wakamsamee. Kwa hiyo mimi nikakaa peke yangu pale. Kwa hiyo mimi nipo yani naye yani hapo naye akija ndani anakaa amenivimbia. Haongei. Akikaa kidogo, kwani usiende kumsalimia mama yangu? Nikimsalimia natukanwa. Siku moja nikaamka asubuhi akaanza kunitukana, aliongea. Ikabidi na mimi nimjibu. Nilivyomjibu akasema unasemaje? Nikarudia nilichokuwa nimemjibu. Akaja kunipiga. Sasa ikabidi na mimi nitafute, nilikuwa na limti hapo nimpige. Lakini nikasema hapana, najitafutia laana, ngoja nikimbie. Nikakimbia nikamwacha. Tukaitwa tena kanisani. Sasa kanisani wakawa wamechoka hata kutuita, wakasema bora tuwaache, watajua wenyewe. Na yule mama akasema mimi hata simuogopi mchungaji wala simuogopi nani. Siogopi mtu yeyote. Sasa mimi nikaona ni maisha nayoishi ya ndoa kweli hata nimeshindwa mwenyewe. Kwa hiyo hapo ugomvi ndio umekuwa tena mpya, hapo ni kote sipo yani. Kwa mume wangu ndo kabisa, kwa mama mkwe ndo basi usiseme. Kila nikiota naota wananiua yani. Na nikaanza watu wananiambia kwamba sasa hivi wanapanga watakuja kukuua. Sasa hapa nifanyeje? Sasa naambiwa sasa cha kufanya uondoke. Nikasema hapana, ikitokea siku moja nimegombana na mume wangu kabisa, amekuja amenipiga kosa silijui, nitaondoka. Lakini hizi vurugu vurugu hizi zitaisha, siondoki. Kana kaa hivyo vurugu kila siku hivyo hivyo, yani mimi siku ya kufurahi hamna. Nikifurahi leo basi kesho basi. Siku moja akaenda akanywa pombe. Yaani alitoka mapema, tumekula tumemaliza, akaenda, yani hapo kunywa pombe ilikuwa sio mara nyingi, yeye alikuwa anywi pombe sana sana. Ila akaona aende kunywa pombe ili aje anipige mimi. Akaenda akanywa pombe akarudi. Alivyofika akanikuta ndani nimekaa. Lakini baada ya kuanza kunisumbua, nikawa mimi nashika simu yake, najifanya kupiga simu tu nyumbani. Ila mimi napiga tu kama kuwasalimia, ila sifuti. Ili akikuta nimepiga afikirie, huyu mbona kampigia baba yake au mama yake, kwani alikuwa anaongea nini? Sasa kumbe na yeye akiona anajiuliza, huyu alikuwa anaongea nini na baba yake? Alafu aniulize, ananyamaza. Alivyoenda kunywa pombe ndo akaja akanikuta chumbani nimelala. Akaniuliza wewe, yani hapa akafunga milango yote na akakaa karibu na mlango kwa sababu anajua nitakimbia. Akasema leo nakuua, ndo siku yako ya mwisho. Naomba uniambie, simu yangu nakuwa unaichukua nakuta umempigia baba yako, muda mwingine mama yako, nakuwa unaongea nini? Nikasema hapana, mimi siongei, sijawahi kuongea nao, nikiwapigia hawapatikani. Akasema unadanganya, mimi mara nyingi nikija ndani nikalala, nikitoka nakuta umepiga simu. Kwa hiyo nataka nijue unaongea nini na wazazi wako, ndio ninachotaka nikijue unawaambia nini. Nikamwambia mimi sijawahi kuongea nao, nikiwapigia hawapatikani. Akasema ni leo nakuua, ni hapo kalewa he. Sasa mimi naona kwamba ni utani yanaisha hapa hapa. Baadaye akatokea mjomba wake, mtoto wa shangazi yake. Akamwambia njoo huku kuchumbani tukae huku huku, maana hapa kuna mtu nataka kumchinja. Kumbe ana kisu. Nataka nimchinje. Basi yeye akasema hapana, muache. Akasema nataka leo leo nimuue. Nataka aniambie nikitoka hapa naacha simu, nakuta kawapigia wazazi wake, anaongea nini nao? Sasa muda huu amekaa yeye akakaa kitandani, anko wake kampa kiti hapa akakaa. Sasa yupo anajigeuza akamkanyaga mtoto mdogo ambaye amelala kitandani. Mtoto akafanya kama analia. Yaani mtoto alipigwa kama mtoto mdogo, kama mtu mzima. Alimpiga, akampiga mtoto akalia, anamwambia nyamaza, anampiga makofi, anampiga mtoto mdogo miaka 2. Alimpiga. Sasa huyo mjomba wake anamshika mkono muache, akasema mimi nataka nikaue, naanza na huyu mtoto namaliza namalizana na mama yake. Akampiga, akampiga, baadaye huyo akamshika mwache mtoto, akamwachia. Akarudi kwangu. Mimi nakwambia ni wewe hapa leo au yani leo ndo mwisho wako yani.
Yaani inabidi ujisalimishe mara ya mwisho, sikuachii. Nikaanza kuomba kimoyo moyo, Mungu naomba unisaidie. Nikibahatika nikapenya leo, ndo mwisho wangu, naondoka hapa, siishi hapa tena, inabidi niondoke. Maana nilivyoanza kuambiwa na kuwa nitakuja kuliwa kweli. Tupo tumekaa hapo bado anaendelea ni kunisumbua hapa, analeta na kuua na kuua. Akatokea mdogo wake. Akatoka huko anamuita Sali, huyu akaitika, akamwambia njoo nikwambie. Akasema unataka nini? Unataka nini? Akatoka ndani akaokota kigoda, kuna kigoda nilikuwa nakalia napika, akamfukuza nacho, akamfukuza kwenda kumpiga. Alivyomfukuza na mimi nikasema hapa ndo nimepata nafasi ya kukimbia. Nikachukua mtoto wangu nikambeba huyo mdogo nikakimbia. Akarudi sasa hapa, akarudi ndo anatafuta na panga kabisa. Akasema sasa naenda kumalizana na wandani. Anakuja ndani anioni. Tafuta anioni, akatafuta anioni. Akaanza kuita. Akasema mimi sikupigi, nilikuwa nakutania, njoo. Sasa nikafikia umeshampiga mtoto mbele yako, tena mtoto mdogo. Umemfukuza mdogo wako unataka kumpiga. Sasa je, ukiniona mimi ambaye unanichukia inakuwaje? Akasema njoo sikupigi, mahali ulipo njoo. Mimi nikakataa, sikutokea. Baadaye akaja babu yake nikamwambia. Akamfuata. Akaanza kumtukana, akasema hapana, mimi babu nilikuwa namtania tu, wewe siwezi kumpiga. Akasema sasa mbona umempiga mtoto? Huyu mtoto ukimuua utafanyaje? Akasema hapana, na mtoto mwenyewe sijampiga. Babu nikasema mimi babu siingii ndani kulala, natafuta sehemu yote nalala. Akasema hapana, mke wangu njoo ulale, sikupigi. Nikamwambia silali. Akanifuata nipokuwa, alinizibua hapo hapo. Babu anamwambia muache, akasema hapana, ngoja nimpige maana nilikuwa nataka nimuue leo. Alivyoniachia nikakimbia, nikaenda kwa babu nikalala. Nilivyoamka asubuhi, nikasema hapa naondoka maana nimeshindwa. Nikaenda nikasema sasa na watoto siwachukui, naondoka mimi kama mimi. Nilivyoenda nyumbani nikafunga vitu vyangu vyote, nikachukua funguo, nikawalisha watoto kwanza wakashiba. Nikavaa, yani sijaondoka na chochote, nikaondoka kwetu. Nikamkuta mama, nikamuelezea, akasema baba yako hayupo. Baba alivyorudi na yeye nikamwambia, akasema usiende tena, kaa hapa. Na hivyo vitu viache, kama ni nguo utanunua nyingine. Nikamwambia nitafuata nguo zangu. Nilikaa siku 4 ndo nikazifuata. Lakini yeye kakaa akatulia, najua nitarudi kwake. Nitarudi tena nikae. Nilivyoenda nikamtegeshia akatoka, nikachukua vitu vyangu nikarudi nyumbani. Akaanza kunipigia simu. Yaishe njoo tuishi, tuendelee kuishi. Nikasema hapana. Yaishe, nikamwambia hapana. Yaishe, nikamwambia hapana. Njoo nyumbani kwetu uongee na baba. Akasema baba yako namuogopa, siwezi kuja. Nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Yaani hapo nilitoka 2017. Ulikuwa ni mwezi wa 7 nimetoka kwake. Ilipofika mwezi wa 10 nikasema hapa inabidi niondoke mazingira haya. Kwa sababu kila taarifa inayokuja wananiambia sijui leo kaoa wakati hajaoa, mara leo sijui mtoto wako kafanya hivi. Sasa nakaa naumia, nipo karibu. Nikasema ninatafuta kazi sehemu yoyote niondoke. Nikaona na mama mdogo yangu akaniambia Dar es Salaam kuna kazi, inabidi uende kule. Nikamwambia sawa. Akanifanyia mpango sijui kwa wifi yake, akasema wifi yangu ana mtoto mdogo. Sasa yeye akitoka anakosa wa kumwachia mtoto, kwa hiyo ndio uende ukakae na yule mtoto. Mungu wangu. Akasema bora uende ukakae kule kuliko kukaa hapa. Nikatumiwa nauli nikaja Dar. Nikafikia pale Bunju. Nilivyofika mle nikaanza kukaa na yule dada. Yule dada alikuwa anatoka Bunju, mara mwingine anakuja Tegeta kwa dada yake. Sasa hapo aniruhusu nitoke, yani nimefungiwa ndani. Nikitoka napewa watoto niondoke nao, tuende na kurudi. Kwa hiyo nilikuwa sina uhuru wowote. Nikimtegeshea yeye katoka na mimi nitazurura mitaa yote, lakini nikirudi nikimkuta, yani kinachimbika. Namuomba basi dada, naomba niende kanisani, hataki. Nikawa nafungulia redio, kuna redio inaitwa Wapo Radio.
Tuishie tu kwamba kuna redio ulikuwa unafungulia, tusitaje.
Sasa nikawa nafungulia redio hiyo naipenda, nasikiliza. Baadaye nikaona kama nimeokoka hapa tena mara nyingine. Nikawa nikisikiliza, nafunga mwenyewe peke yangu mle ndani naimba, lakini kanisani siruhusiwi kwenda. Yaani muda wote niliokaa naye kanisani alinipeleka mara moja. Akasema njoo tuende tukasali leo tu. Ilikuwa sikukuu ya mwezi wa 4, Pasaka. Tulivyorudi akaniambia hauendi tena kanisani. Nikamwambia basi nimepata marafiki, ngoja niende nao tuwe tunasali. Akasema sitaki uwe na urafiki na mtu wa aina yoyote.
Sasa nifanyeje na ninampenda Mungu, yani hapo nataka niende kanisani. Nikasema sasa cha kufanya nitatoroka hapa. Yani naona kama nateseka. Kusuka kwenyewe namuomba niende kusuka, hataki. Akiniruhusu nikaenda ananipa dakika 5. Suka dakika 5 urudi. Nikija ananiambia hizo utakaa nazo mwezi. Sasa nikasema haya maisha ya kuteseka mbona sipati furaha tena, nilipokuja mbona na yenyewe ndio hivi. Nikasema hapa natoroka naondoka. Nilikuwa nimebakiza kama mwezi mmoja nilipo hela aliyokuwa ananilipa, alikuwa ananipa 40,000 kwa mwezi. Nikasema naondoka na hiyo hela asinipe. Nina 1500 tu mkononi. Nilikuwa na 2000. Sasa hapo nikasikia hiyo redio kuna ujazo wa Roho Mtakatifu na wanavyopamba nasikia napenda kwenda kweli. Nikasema na mimi sikosi. Kwa hiyo nimetoka nyumbani nikasema nikienda lazima sitarudi hapa. Kwa hiyo cha kufanya nibebe kila kitu changu niende, nitajua nitaishi wapi. Kwa hiyo niliamka asubuhi, nimebeba kishangazi kaja, yani hapo sina hata kitu cha kuwekea nguo. Nimeondoka pale. Sijui naenda wapi, ibada ikaisha sijui. Nilivyofika pale, nimesali, nimemaliza, lakini wakati tunasali kuna mama kakaa pembeni anaongea Kiruga. Alivyomaliza kuongea nikajitambulisha kwake, akasema, "Hey, kumbe wewe mdogo wangu." Nikasema ndio. Unakaa wapi? Nikamwambia, ikabidi nimuelezee maisha yangu yalivyo kwamba hapa nikitoka hapa hata sina sehemu ya kwenda. Akaniambia ibada ikiisha, akanipa namba zake za simu. Ukiona hujaniona nipigie simu nikuelekeze uje tuishi wote ninapokaa mimi. Nikamwambia sawa. Ibada ilivyoisha wakaitwa wageni, tukaambiwa wageni mnatakiwa sehemu mwende kwenye nani ofisi. Sasa tulivyofika pale tumekaa, nikakutana na mdada kakaa pale. Nikamuuliza dada, hapa wanaruhusiwa kulala? Akasema mimi sijui na mimi na muda sijasali. Akasema kwani wewe kwenu wapi? Nikamwambia Tegeta. Akasema ni Tegeta hapa unashindwa kwenda kulala? Maana hiyo kanisa iko Mbezi. Unashindwa kwenda kulala na hapa palivyo karibu. Nikabidi nianze kumuelezea ni maisha yangu nilivyo kwamba nimetoroka. Akaniambia mimi naishi Kimbiji ndo nipotoka. Na ninavyotoka hapa nafika saa 6 za usiku nyumbani. Kwa hiyo ninavyotoka hapa naenda kuombea kazi. We ukipata nafasi lala, naenda kuombea kwa mchungaji, ulale hapa hapa. Kesho nikipata kazi nitakupigia simu uje Kimbiji. Nikamwambia sawa. Akaenda kwa yule mchungaji kamuelezea, na mchungaji kaniita, nikamwambia kwa hiyo umeachana na mume wako? Nikamwambia yeye. Akasema sio vizuri kuachana na mwanaume. Kwa hiyo cha kufanya ukipata hela inabidi urudi uende kwa leo watoto wako. Nikamwambia sawa. Nikakaa hapo, yule dada akaondoka. Kesho yake asubuhi kama saa 5 akanipigia simu, akaniambia wahi haraka, nimekupatia kazi, inabidi saa 1 uwe hapa. Ilivyofika saa 6 nikaenda nikapanda gari, kanielekeza nitakavyoenda, sijui shuka kivukoni njoo, mpaka nikafika alipokuwa. Kazi ipo kiwanda cha simenti pale Nyati Simenti. Kaniambia kuna kazi imepatikana. Sasa hapo mimi nimetoka, yule mume wangu kule kaugua kichizi, kawa chizi yule wa kijijini. Yaani kaugua chizi, yani hajui chochote, anavyoona watu wanapiga, amekutana nani anapiga, kuenda nyumba za watu zina vioo, akijiona kwenye kioo anasema wewe nani unayeniangalia, anapiga vioo vya watu, anakamatwa, yani kashahangaika huko kijijini, anateseka kivyake. Sasa mimi nimeenda Kimbiji, nimepata kazi ya kantini, nimeanza kufanya kazi kantini pale. Sasa yeye kuhangaika kwake kote huko, nikaona ananipigia simu, nikamwambia wewe si niliambiwa unaumwa? Akaniambia ndio, lakini sasa hivi najielewa kidogo. Na mimi naona hapa ninapokaa sio pazuri, ndio maana naumwa kichaa, nataka nikufuate huko Dar es Salaam. Nikamwambia mimi sitaki kuishi na wewe. Akasema mimi naomba nije, usiponiruhusu nitajiua. Nikamwambia basi njoo. Akaja, lakini mimi nikafikiria hata ukija mimi kama nilivyokuchukia, yani ukija ukibahatika nitakuonyesha sehemu utalala, utakaa unavyojisikia, ukitaka kuoa oa, usipotaka basi, kwa sababu mimi sina nia na wewe tena. Alivyokuja akafikia Gongo la Mboto, nikampokea, nikampeleka nyumbani, nikamuonyesha sehemu ya kukaa, nikampa chumba chake, nikanunua vyombo. Yaani hapo naishi kantini sina hata vyombo. Kwa sababu mimi nilikuwa natoka kantini, nimekula, nafika nyumbani kulala.
Na wakati huo wewe ulikuwa unalala wapi, kwa nani?
Yaani hapo yule dada aliyenielekeza ile kazi ndo akanipokea. Kwa hiyo mwanzo nikaanza nakaa naye mwezi mmoja, baadaye nikapangisha chumba. Baada ya kupata hela nikapanga chumba changu. Kwa hiyo natoka pale kazini, yani hapo nikapanga chumba cha giza 20,000 nani kodi ya nyumba. Nikitoka kantini yani nakuja nimekula kila kitu, nafika mle ndani nalala. Sina hata bakuli wala kikombe wala kijiko. Na nimeenda nimenunua kigodoro kidogo cha wanafunzi ndo nalalia. Kwa Kwa hiyo alivyokuja yeye na nikamtafutia sehemu nikamweka kaa hapo, ikabidi nimnunulie vyombo, majiko, kila kitu nikamnunulia. Kwa hiyo mimi nikaanza kumtunza, amekaa tu. Kwa hiyo nikitoka kazini namnunulia chakula, au nikiamka asubuhi namwangalia amelalaje, namnunulia vitu. Sasa yeye ananiambia mimi nimekuja yaishe tuelewane. Sasa mbona unaniacha unanifanyia hivyo? Nikamwambia mimi siwezi kuwa na wewe tena.